Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amewataka vijana na waumini wa dini ya Kikristo nchini kuepuka mila na desturi za Magharibi zinazokiuka utamaduni wa Watanzania na kupelekea mmomonyoko wa maadili kwa jamii. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Kasisi Costa.
Macha amebainisha hayo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT iliyofanyika katika viwanja vya Zimamoto Manispaa ya Shinyanga.
Ni mfano mmoja tu ambao si kwamba unakinzana na mafundisho ya Kristo na hata dini nyingine, bali unakinzana hata na utamaduni wetu, asili yetu na utamaduni wa Watanzania na hata wa Afrika. Ndoa za namna hii hazikuwepo hata kabla ya kuja kwa Ukristo miaka 150 iliyopita. Tunaomba muendelee kuhimiza makanisa kutoa mafundisho ya kweli yanayolenga kumjenga mwanadamu kimwili na kiroho. Mashuleni tunaomba tutaendelea kushirikiana na nyie bila kuathiri taratibu za mafunzo ya kawaida, lakini tutapenda kuona wanafunzi wetu kila mmoja kwa dini yake akipata mafunzo ya kiroho, kwa sababu tunaona yana maslahi na taifa hili.
Aidha, Macha amesema kuwa wapo baadhi ya wahubiri wanaowalaghai watu kwa maneno ya uongo kuwa wanatoa miujiza, hali kadhalika ni tofauti, hali ambayo inawafanya baadhi ya wananchi kwenda tofauti na imani.
Kila anayepita aliye mtu mzima anasema watoto wetu, vijana wetu wamemomonyoka. Momonyoko wa maadili kwa vijana, vijana wanarushiwa huu mpira kila kukicha wanarushiwa. Lakini mimi niseme na sisi wazazi ndio tumemomonyoka.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT mkoa wa Shinyanga, Askofu Zakayo Bugota, amesema moja ya kipaumbele cha jumuiya ya makanisa hayo ni pamoja na utunzaji na ulinzi wa mazingira kwa kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira sambamba na kuimarisha maadili kwa jamii.
Sisi Shinyanga ni wahanga kwa sababu miti inaendelea kuisha, mazingira yanaendelea kuharibika, na hivyo tumeazimia kwamba katika kila tukio ambalo litatuhusu sisi watu wa ibada, lazima tuhakikishe tunapanda miti. Kama ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwako, kama itakuwa ni siku ambayo nakumbuka ulipofunga ndoa, wakati wa kupokea kipaimara au ubatizo kwa wengine, na kila tunalolifanya lazima tulienzi.
Kuendeleza kuyahimiza makanisa wanachama kuendelea kutoa mafundisho sahihi ya neno la Mungu kwa watu wote. Pili, kuimarisha na kupanua mafundisho ya neno la Mungu kwa maana ya dini mashuleni, katika shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya kati.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT mkoa wa Shinyanga imefanya maadhimisho hayo ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha tangu kuasisiwa kwa jumuiya hiyo. Kutoka mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.